Habari ya moto, habari ambayo imeendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na habari ya Juma Jux. Bana, taarifa ambazo nimezipata ni kuhusiana na familia ya Juma Jux, na maanisha mama yake mzazi na Juma Jux. Inavyosemekana, mama Juma Jux ameanza kupiga simu sana huko Nigeria na kuwatafuta hao wakwe zake, kuwatafuta hao wakwe wenzie, ili mradi kuuliza nini ambacho kimemkuta mtoto wake. Na taarifa ambayo Maimartha Jesse mwandishi wa habari aliweza kuianika katika ukurasa wake wa Instagram, alisema kwamba mama yake na Juma Jux anaumwa, yuko hoi kitandani, lakini Juma Jux ameshindwa hata kuja Tanzania kwa ajili ya kumwangalia mama yake anaendeleaje. Na yote hayo ni kwa sababu wakwe zake, kuanzia mama mkwe wake amemnyima ruhusa ya kuja huku Tanzania. Sasa mama Juma Jux anaona huyu mwanangu ameoa au ameolewa, kwa sababu Juma Jux namna ambavyo anapelekeshwa na hawa wa Nigeria ni kama vile yeye ndiye ambaye ameolewa. Na ukiangalia hawa Nigeria ni kweli wana pesa, lakini Juma Jux pesa zake ni za kawaida sana. Haipiti mwezi hawa wa Nigeria hawajaalikwa katika sherehe kubwa mbalimbali za hapo Nigeria, na Juma Jux anaenda na yeye anamwaga pesa. Sasa na ukiangalia sasa hivi mama yake mzazi anaumwa, yupo huku Tanzania, lakini Juma Jux hana hata muda wa kuja Tanzania kwa ajili ya kumuona mama yake na kumpatia pole. Sasa unaambiwa namna ambavyo inasemekana, taarifa tulizozipata, familia ya Juma Jux imeanza usumbufu, imeanza kuandamana kwa ajili ya kumtoa Juma Jux huko Nigeria kumrudisha Tanzania, at least aje apumzike hata kwa wiki 2 tu, ili mradi waweze kumdadisi aseme nini ambacho kimemkuta, kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu Juma Jux anatuchanganya kidogo. Sisi kwa macho yetu ya kawaida tunamuona kabisa Juma Jux kuna tatizo ambalo analificha, hataki kusema, lakini yeye anatuaminisha huko mitandaoni kwamba yeye na mke wake wapo sawa, yeye na mama mkwe wake wapo sawa, lakini sisi tunaona kabisa kuna jambo la tofauti ambalo Juma Jux anatuficha. Sasa mama Juma Jux ameamua hili jambo na yeye pia kulivalia njuga, kuangalia kindakindaki nini ambacho kimemkuta mtoto wake, ili mradi tu aweze kumsaidia. Kama kweli Juma Jux anapitia tatizo kubwa, wao kama familia ni jukumu lao kwa ajili ya kuanza mchakato wa kumsaidia ndugu yao, kwa sababu mpaka dakika hii unaambiwa Juma Jux ni mtu ambaye anampenda sana mama yake. Sasa sio rahisi asikie mama yake anaumwa alafu asifike hapa Tanzania kuja kumuona, na unaambiwa ni muda mrefu sana. Dada yake Fatuma alitoa hizo taarifa kupitia media ya Maimartha Jesse na kueleza wazi kwamba Juma Jux hajafika nyumbani kuja kumuona mama kipindi chote ambacho mama ameugua, na yupo tu hapo Nigeria. Sio kwamba amekosa pesa ya kuja, ni namna fulani hivi ambayo inasemekana wakwe zake wamembana sana Juma Jux, hawezi kutoka pale Nigeria kwenda sehemu nyingine yeyote bila ruhusa ya mkwe wake, bila ruhusa ya mke wake, jambo ambalo limeendelea kutupa mashaka makubwa na kuona kwamba Juma Jux ni kama vile anatawaliwa na wale wa Nigeria. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usahau kusubscribe, kulike na turn on notification bell.